Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, hii ni Mwanamteule, karibu katika jukwaa la wazi ambalo linanikutanisha mimi na wewe ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio vinavyohusu safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa, karibu. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatembelewa na furaha kwa muda mfupi na kisha inatoweka, ama furaha yako imekuwa ni ya msimu, kwa maana ya kwamba inatokea furaha lakini haidumu, ama kipindi cha furaha ni kifupi kuliko dhiki na kuumia moyo na kuteseka? Zingatia mambo yafuatayo, bila shaka yanaweza kukusaidia ama kukusogeza mbele, kwa sababu katika jukwaa hili kikubwa tunatiana moyo ili tuendelee na safari ya maisha hapa duniani. Hakuna mtu asiyepita katika nyakati ngumu na hakuna mtu asiye na dhiki, shida ama mahangaiko. Ila kinachofanyika ni kuhakikisha wanaficha machozi na wanaficha nyuso zao ambazo zinakuwa zimeumizwa. Badala yake yale mambo machache sana ambayo yanakuwa yamewafurahisha wanayaweka bayana. Bahati nzuri ama mbaya, unapokutana nao wanakuonyesha tafsiri ya mambo mazuri ambayo wamepitia, lakini kibaya zaidi ni kwamba unaamini kwamba hawana matatizo, kumbe shida zimeanzia hapo na matatizo yametamalaki katika maisha yao. Hapa duniani hakuna mwanadamu asiyepita katika changamoto ama maisha magumu. Hivyo jitahidi sana kuzificha nyakati ngumu na badala yake funua nyakati zenye furaha. Hata kama nyakati za furaha ni fupi na ni za msimu sana, changamoto ni roho. Nazungumza roho kwa maana ya kwamba ni nguvu katika ulimwengu wa roho, yani ulimwengu usioonekana, iwe upande wa Mungu ama iwe upande wa mwovu Ibilisi. Inaweza kuja changamoto ambayo imeletwa na Mungu ili aweze kujipatia utukufu, lakini inaweza kuja changamoto ambayo imeletwa na mwovu Shetani. Sasa utajuaje kama changamoto imetoka kwa Mungu? Kuna vipimo vya namna mbili. Ni kwamba kama changamoto imetoka kwa Mungu, ndani yake huwa kuna msukumo wa uvumilivu. Yani anakwambia mwanangu, vumilia, kama leo umelala njaa, kesho ni siku ambayo utashinda na utavuka. Lakini kama changamoto imeletwa na Ibilisi, mara nyingi kuna msukumo wa kujinyonga, kujiua, kwenda kuiba na mambo mengine kadha wa kadha. Hivyo basi fahamu kitu kimoja kwamba hakuna changamoto ama hakuna tatizo ambalo halina mlango wa kutokea. Pamoja na ugumu wake, unaweza kupita katika tatizo la muda mfupi lakini likakuvuruga kweli kweli, lakini amini tu kwamba kuna siku litaondoka. Hayo ndo mapito ambayo ndani yake anakuwa yumo Mungu, lakini mapito ambayo ndani yake ana injinia Ibilisi, kunakuwa na msukumo, achana na mke wako, mwache mwanaume huyu, jinyonge, toroka familia, na yani mambo magumu magumu ambayo yanaweza kukuvuruga kwa namna moja au nyingine. Lakini jambo muhimu ambalo anataka kukutia moyo ili angalau unapoingia katika nyakati ngumu uone namna ya kutoka ukiwa salama, lakini hata ukiingia katika nyakati zenye furaha, kwa maana ya kwamba upate muda wa kuogelea katika hizo furaha, si kujichovya tu katika furaha alafu matatizo ni ya mwaka mzima. Hapana. Kwa hiyo kipengele kingine muhimu ni kupuuza watu wanaokusema kwa mitizamo hasi. Kama kuna watu wanakusema katika kukatisha tamaa ama maneno ambayo yanafedhehesha ama maneno magumu ambayo yanakuponda moyo, jitahidi ili kujipima kwamba umeanza kukua na umekomaa, uwe na uwezo wa kuyameza. Wanapotupa mawe basi wewe unajengea msingi, wanasema Waswahili. Kwa hiyo ukifika hatua hiyo ujue kwamba furaha yako haiwezi kuondolewa na kitu chochote ama mtu awaye yote. Lakini kuna jambo ambalo linaweza kuitengeneza furaha yako na ikakaa, sio ile furaha ambayo inakuja siku moja, siku ya pili inaondoka. Fahamu kitu kimoja kwamba maadui wanatengenezwa na wewe na marafiki wanatengenezwa na wewe. Kwa hiyo jichagulie kujitengenezea marafiki wazuri ambao wanaweza kukusaidia angalau furaha yako iendelee kudumu. Na jitahidi sana kupunguza aina ya maadui wenye nguvu, kwa sababu ukiwa na maadui wenye nguvu, hata kama upande wa pili una marafiki wenye nguvu, watazidiwa, kwa sababu mapambano yatakuwa makubwa, na mwisho wa siku hata hawa ambao wanaweza kukutia moyo wanaweza kukusambaa ili uendelee kupambana peke yako. Hivyo basi jichagulie marafiki ambao wana nguvu kuliko maadui. Lakini pia ukitaka furaha yako angalau idumu, jichagulie starehe halali. Kama ni jambo la kukufurahisha liwe halali.
Na likiwa halali, jitahidi kulithibitisha. Yani pigilia muhuri, asikuhamishe mtu. Kama furaha yako ipo katika uimbaji, jaribu kuthibitika katika eneo hilo, hata kama halikupi faida sana, ila ndani yake linakuwa limebeba utulivu na safari yako ya kuitafuta furaha inakuwa angalau imetimia. Kwa hiyo jitahidi kuthibitika katika kile ambacho kinakupa furaha. Usiruhusu moyo wako udumu na hofu. Vitu vinyonge havitaingia mbinguni. Pia na watu wenye hofu wanasomeka katika kundi la viumbe wanyonge, kwa sababu aliye jasiri huyo hana oga, na kukosa oga tafsiri yake ni mtu jasiri. Kwa hiyo jitahidi sana kuiondoa hofu isidumu sana moyoni mwako, kwa sababu kufanya hivyo utakuwa kiumbe mnyonge, na endapo utakuwa kiumbe mnyonge hutauona ufalme wa Mungu, na hauna msaada duniani na mbinguni pia huna msaada. Kwa hiyo jitahidi sana angalau kuishusha na kuishinda kabisa hofu yako ili uweze kuvuka salama katika maisha ya hapa duniani, wakati unaitafuta furaha inayodumu na si furaha ambayo inakuja siku moja alafu siku 28 ni za kulia machozi ama kuteseka ama kuteswa na matatizo ambayo yanakuzunguka. Lakini jitahidi sana kufanya ulichokikusudia. Kama kuna jambo fulani kuelekea kwenye kile ambacho unakiwaza kukifanya, umekutana na mtu ambaye anataka ufanye kile anachotaka yeye, jaribu kuthibitika. Nyooka moja kwa moja ili kukifikia hicho ambacho umekusudia kwenda kukifanya. Vinginevyo utajikuta unatembea katika malengo ya watu wengine na si kile ambacho umekikusudia, ambacho umemwomba Mungu aweze kukuthibitisha na uweze kukifanya. Katika machozi yako omba. Katika dhiki omba, katika furaha omba, katika kufurika kwa mali omba, katika umaskini sana omba, na katika hali ya kuelekea kufa kwako omba. Katika kufungamana na Mungu ndipo ulipo usalama wetu. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Wakati unatafakari haya, Mungu akupe uzima na baraka tele. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.